Kabla sijaingia kwa mada, nimetumwa hapa na future governor wa Nairobi, Tim Wanyonyi, amesema by next month atakuja hapa kuungana na nyinyi kwa bunge.
Spika ako sawa. Kabisa.
Atakuja hapa kwa bunge. Sasa amesema atakuja hapa, ataongea na mimi na naongea na president na speaker, alafu akuja hapa. Anataka kutembea kwa hizi bunge zote. Ataanzia kwanza hii kwanza kubwa ndio aende kwa ile ingine ndogo, ile inakuanga Jeevanjee ndio ndogo.
Ile ya kelele ile.
Ile ya kelele inanga siasa. Nikiingia kwa mada, nataka kusema hivi. Nimesikia wameleta hapa mada ya makuzo. Ati wa makuzo kama wako na ajenda
Na kutoa Ruto.
ya kutoa Ruto. Mimi unajua nawaambianga hapa kila siku. This time 2027 hata tu huyu speaker akisimama tu akuwe na support mzuri speaker, anatoa William Samoei Ruto anampeleka nyumbani. Huyu speaker tu akisimama tu mzuri, ajiandae mzuri, William Samoei anaenda nyumbani.
Ajiandae aje.
Unajua kitu nafanya huyu jamaa ako na kiburi, na huyu tu mtu wetu ndo amemweka ako na kiburi, ndio amemshikilia hivi kama mkate wa boflo. Unajua huyu mzee akiachilia huyu jamaa sasa hana lake, anaenda nyumbani. Na mimi nawaambia kila siku, kama wewe una support William Samoei na huna kazi, wewe ni mjinga. Ni kitu ya aibu unatangaza William Samoei 10 bila break na unaenda industry kutafuta kazi.
Ni ukweli.
Unatembea na faili kubwa hivi ukitembea kwenda kutafuta hadi kiatu inaishia stone, huna kazi. Ingekuwa mtu kama mimi mwenye support William Samoei nikitembea nikienda industry na faili kubwa nikitafuta kazi iko sawa. Lakini unasema William Samoei bila break na unakuja uniamba ati pesa ya uji. Nitakupiga ngumi ya mdomo wewe. William Samoei Ruto.
Kabisa.
Nataka niwaambie Wakenya. Unajua Mkenya mwenye mjinga na anasupport William Samoei, lakini Mkenya mwenye mama yake alimlipia school fees hawezi support William Samoei Ruto. Kwa sababu ukiangalia huyu jamaa kutoka ingia uongozi, hakuna kitu amefanya. Kitu ya maana amefanya, nimesikia mtu mwingine akisema wakati Gachagua alikuwa kwa government, watu hawakuwa nakufa. Nikuulize, wakati wa maandamano ya Raila, watu hawakukufa? Watu wamekufa wengi sana. Wakati wa Uhuru Kenyatta, watu walikufa. Na Uhuru huyu kateli wenye mwenye amekalia kwa kitu huyu, mwenye mnasema kuma bila break, ndio walikuwa naua watu. Niulize swali, Gachagua alikuwa 2017, Gachagua alikuwa kuongozi? Hakukuwa kuongozi, si watu walikuwa wanakufa? Nataka niulize, wakati watu wenye tupo Kware, Gachagua alikuwa ashatolewa? Alikuwa ashatolewa. Alikuwa ameshatolewa. Angalia Google. Alikuwa ashatolewa. Mimi nataka niwaambie. Unajua watu wanachukua order. Watu wanachukulia Rigathi Gachagua ni kama mjinga. Lakini ukiangalia Rigathi Gachagua siasa yake, ule jamaa siasa yake imemachua.
Evans be itieka. Itieko me.
Siasa imeenda shule.
Order, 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 order.
Imeenda shule.
Ana ukabila.
Hana ukabila. Unajua niwaambie kitu moja. Wacha niwaambie kitu moja. Wacha niwaambie. Wacha niwaambie. Ngoja, ngoja, ngoja. Nataka niwaambie kitu moja. Order. Nataka niwaulize kitu.
Kwa nini Nuru unacheka?
Ngoja. Nataka niwaulize swali.
Nikasha.
Wewe kama sisi viongozi wetu tunachagua, wataka kutetea watu wao. Nyinyi mnataka nani wawatetee?
Ni ukweli.
Kama Gachagua yeye alifight government na masango wenye wengine wakakuja wakakalia, mlikuwa mnataka Gachagua afanye nini? Si Gachagua anasaidia watu wao kwa sababu watu walifight government. Hii government wenye wamekalia saa hii, wao wamekuja kwa mlango wa nyuma na wamezoea. Unajua hawajui kutengeneza serikali yao, wao wamezoea kusangwenya. Wakishasangwenya, nataka niwaambie for free hapa. Vile tunajua ni masangwenya. Unajua mimi nataka Raila asitoke kwa ile Samoei, akae tu pale. Ndio 2027 tukishinda hawa watu wote, ataambia Ruto Kenya ni kubwa kushinda sisi. Tuende nyumbani. Watu tuende nyumbani.
Kanyo.
Na akishaenda, akaona tunyamazeni. Na akishaenda, mzee akishafika pale Bondo, anapigia anatembea, si unipange kwa kazi. Ama niitishe maandamano.
Niko na watu wangu.
Niko na watu wangu hapa. Nisi bado natembea hata mpanga. Na unajua Raila lazima aingie kwa hiyo serikali. Unajua William Samoei ataenda nyumbani na Raila atakuwa kwa serikali anatembea. Na mwambie for free. Raila bado ataanguka kwa serikali yanatembea. Which means nataka niwaambie Unajua ukifuata mwizi na askari akupata ukitembea na Oria, mimi ni mwizi na Oria si mwizi, askari hawezi wacha Oria, atawaua wote. Which means najaribu kusema hivi, ukitembea na failure hata utakuwa failure. Which means unajua Ruto ameshikana na mtu failure mwenye hajai kuwa president.
Number 2.
Ona fikiria wao watu wajai kuwa president. Wao watu nimeuliza. Washakuwa president. Nasema tu kweli. Order, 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 order. Order. Order, order, order. Wacha nimalizie. Najua inawauma. Na waulize hivi wananchi, mnasikia? Mko sawa? Mko sawa? Nataka niwaulize.
Sawa.
Mimi ndio nakuanga hiyo upande mwingine ya Masangwenya. Mimi ni mtu
Tulia, order, order, order.
Niulize.
Gino chuoyogi. Ah ah. Ah ah. Anakuambia nini?
Omondo wewe ongea.
Kidero bwana joko pongo kae bwana tinjawa.
Bwana, order, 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 bwana wewe.
Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Cheki wondi utongo.
order. Mr. Speaker, I have a serious concern with the opposition who are coming here to make serious allegations that are made to demean the people who are supporting the government.
Evans Nyong'o. Wanalia about Kizungu. Evans kawuono inyone ya.
So, Mr. Speaker, the first concern that I want to air, I'm here, Mr. Speaker, you are supposed to protect me. And you allow honorable member here to attack me carelessly. I know you are not understanding what I'm saying. That's why you are I know you are not understanding English. So, what I'm saying is, Mr. Evans Kidero Jasuba, my friend, I respect him so much. He has made serious allegations that Mr. William Ruto, the president, the fifth president of the Republic of Kenya, is colluding with somebody who has never become the president.
Yeah.
And he has quoted Mr. Raila Amolo Odinga. Mr. Raila Amolo Odinga, Honorable the Engima, yeye ndiye ameshikilia serikali yote. Na kwa sababu hiyo inamaanisha yeye ako na maarifa na uwezo wa kuendesha kila serikali.
Mos yweyo ni mondo wach maber.
Na hata hiyo mtu ambaye unampigia debe ya kwamba atakuja kuongoza hii nchi, mkimpea nafasi aongoze, atashindwa kuongoza na serikali yake itasimama, atatafuta fundi wa serikali, fundi wa kuendesha serikali, na huyo ni Raila Amolo Odinga.
In sani in opposition do. Bwana siasa bro chiel.
Na mimi nataka kumwambia hivi, wale ambao wanaongea hapa wanafaa wapee Mheshimiwa Raila Amolo Odinga heshima na wajue ya kwamba huyo ndiye ameshikilia Kenya. Kuna wale ambao wanasema ya kwamba ati Raila yule ambaye atasimama hata awe ni nani watampigia kura. Hiyo ndio makosa sisi tunafanya, alafu mnakuja kutusumbua sisi mafundi wa serikali ati tuwasaidie.
Order, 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 order.
I
Order, order, order. Order, order, order.
am on a point of order.
Odo ni olali point.
So, Mr. Speaker, Mr. Speaker, opposition, when they come here, muuze sera na agenda.
Sawa.
Let you stop name calling of this and that. Let us sell our agendas here.
Haya. Kuna iko sawa?
Mr. Speaker,
Mr. Speaker, huyu jamaa amenieleza mzuri sana. Mimi naheshimu Raila. Nimemheshimu sana.
With due apology.
Ingekuwa simemheshimu singekuwa na nishapigia Raila kura ni kama mara mbili. Na nakuanga nikilia. Nalianga kila siku. Sasa mimi nimechoka na machozi. Unajua wakati tulikuwa tunaenda kupiga kura 2022, nilikuwa na mimi ndo niliamsha watu kwa plot waende wapige kura. Siku yenye nilikuwa natangaza Raila, awali natangaza Ruto, niliogopa kutoka nje. Nililala kwa nyumba 5 days sitoki nje kwa sababu nilikuwa na aibu sana. Wakikuwa waliimba hadi nikasema kweli sisi tulilaaniwa.
Sema ulilaniwa sio tu.
Sisi tulilaaniwa. Ukweli. Ukweli nguvu, tusidanganyane.
Moni.
Wajaluo sisi. Ukweli hatuna Nyota ya president. Hatuna nyota.
Ona mos.
Nikimalizia nataka kusema hivi ndugu yangu.
Na nataka kuongea.
Unajua
Mwambie si next.
Order, order, member, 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 member.
So mos ndio next speaker.
Order, order, order.
Yawa.
Sawa, almost tulia bwana.
Eh. Ne masaa speaker ne. Na ndio next.
Order, oh, member. Order, almost uko na nini gani? Hebu uliza swali yako. Uliza swali.
Mr. Speaker, member akiongea asituweke, aseme yeye, sisi hatujamtuma.
Alafu member, for your information, this country tulipata uongozi 1963, ndio?
yeah.
Na tuko na kabila 45. Tuko na kabila 45. We only have two kabila zenye zimekuwa kwa uongozi. So unamaanisha hizi zenye zimebaki zote zililaniwa?
Sawa, wacha niendelee.
Yes. Anamaanisha hizi zote zimebaki kwa sababu hazitakuwa kwa Akwezi.
Mr. Speaker. Mr. Speaker, wacha nikuambie hizi kabila zingine zijaisimama president kama ako serious.
Kwa sababu hizi zingine hazitakuwa kwa uongozi. Kama gani?
Lakini kabila moja sisi Luo tumekuwa serious kusimama.
Uko na thermometer gani ya kupima hao wako serious na hao wako serious?
Lakini unajua venye Raila anakuanga na crowd bwana na kuna fans wengi.
No, usiende hapo.
Na
Order, order.
jamani,
Mbona mutaki aende hapo speaker?
wacha nimalizie kwa sababu naona mko na mambo mingi. Nataka niseme hivi. 2027 wao watu wenye wameungana hivi wote. Unajua William Samoei Ruto na rafiki yake ni marafiki, na huyo ndio baba yako wa siasa. Unajua itakuwa aibu sana wakisafirisha mtoto wake akienda kukaa Sugoi na wewe baba yake pia anaenda kukaa Bondo, na aibu sana. Sasa wacha watu wasikane mzuri, tuwasafirishe waende wakae huko. Tulete regime mpya. Kwa sababu wao watu wametuzoea.
Kabisa.
Na kama wewe, wacha nikuambie, wao watu wenye kwa hapa tu ukiona watapigia William Samoei tu kura, utapata maybe mtu mmoja. Hao watu wako na shida, wana kazi, watu utakuja unatanganya William Samoei Ruto 10 bila break. Sisi hatuwezi pigia William Samoei Ruto kura hata afufuke. Tafadhali tupigie Mende kura. Asanteni.
Awinji no mos, winji na.